Ambavyo nimevitaja kikiwemo cha Nyang'hwale. Huduma zitakazopatikana katika vituo hivyo ni pamoja na urasimishaji wa biashara, ushauri wa biashara, elimu na mafunzo ya ujasiriamali, upatikanaji wa mitaji nafuu, upatikanaji wa taarifa za masoko, upatikanaji wa teknolojia na ufundi, elimu ya vikundi vya kifedha vya kijamii, vyama vya ushirika na akiba na mikopo na uongezaji wa thamani za bidhaa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, lengo la kuanzishwa kwa vituo hivi ni pamoja na kuondolea adha wajasiriamali, wakulima na wafanyabiashara wenye lengo la kupata huduma za mikopo, masoko na kurasimisha biashara zao na vile vile kupata elimu kwa haraka ndani ya jengo moja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, taasisi ambazo zinafanya kazi katika vituo hivi ni pamoja na Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, ambao sisi kama baraza tunafanya kazi na halmashauri na mikoa kupitia waratibu wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, ambao kila mkoa na wilaya kuna mratibu wa baraza la uwezeshaji. Vile vile mfuko wa Self Microfinance, shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO, ofisi za biashara za mikoa na wilaya, mfuko wa pembejeo wa kilimo AGITF, mamlaka ya mapato Tanzania TRA, wakala wa usajili wa biashara BRELA, mamlaka ya biashara Tanzania TanTrade, wakala wa usalama kazini OSHA, mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA, mfuko wa kilimo wa Pass Trust, mfuko wa chuo cha ufundi stadi VETA, mamlaka chemba ya biashara na kilimo TCCIA, benki ya NBC, kampuni ya JS1 ambayo inatoa misimbo milia kwa bidhaa za wajasiriamali, taasisi za vikoba, vyuo vikuu, benki ya NMB, chemba ya biashara ya wanawake Tanzania Women Chamber of Commerce, shirika la viwango Tanzania TBS, pamoja na kampuni mbalimbali za uendelezaji biashara.
Waziri Mkuu, baada ya shughuli nyingi ambazo umezifanya leo mkoa wa Geita, sisi na wenzangu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakupongeza sana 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 kwa kufanya kazi hii bila kuchoka, muda wote unakimbizana, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, moyo wako na uzalendo wako kwa taifa letu ni mkubwa sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niungane na wenzangu kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kututengea fedha kwenye Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ili tuweze kufanya programu mbalimbali. Mheshimiwa Rais Samia oye! Uwepo wa kituo hiki ambapo utawawezesha kina mama kupata fursa ya mafunzo. Mheshimiwa Rose, tunakupongeza na tunakushukuru. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi niendelee kusema kwamba tutaendelea kutumia vituo hivi kuhakikisha wananchi wetu wanajipatia maendeleo, na nitoe ushauri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kakaangu Martin Shigela, mwezi wa 7, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutakapoanza zoezi la fedha zile za mikopo, naweza kutumia kituo hiki vizuri, mkaja kutoa mafunzo, watu wakasajili kampuni na wakaona namna ya kuendelezwa. Sisi ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ofisi yetu iko wazi muda wote, tutaendelea kushirikiana nao kuhakikisha kwamba jambo hili linaenda vizuri. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.